Moja kati ya jambo la kulihubiri sana kanisani ni kuhubiri watu watoke kwenye kifungo cha akili.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Uweze kunielewa, lakini endelea mbele utanielewa.
Kabisa kabisa.
Moja kati ya jambo la kulihubiri sana ni watu wafunguke nini?
Ndiyo. Akili.
Kuna baadhi ya mambo hauhitaji kuombewa, unahitaji kutumia akili kutatua ile shida.
Ndiyo. Hapana. Kabisa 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 kabisa.
Kuna Mtanzania ananisikia?
Amen.
Maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamia sababu ya kupoteza nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Maarifa.
Yes. Yes.
Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa maarifa.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Nisikilize, kuna baadhi ya vitu hauhitaji kukaa chini uombewe, unahitaji kutumia akili kuvisolve.
Ndiyo. Hey. Kabisa. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina kubwa.
Biashara hauhitaji maombi ili biashara iendelee.
Ndiyo. Kabisa. Hapana.
Wewe unapika mantilie pale pote kwenye kamgawa kako ni pachafu, mainzi yamejaa, watakuja wateja?
Hey. Ndiyo. Hey. Hapana.
Ananisikia? Sema amina.
Amen.
Kuna mtu ananisikia?
Amina kubwa.
Unategemea mtu aje ale pale kwenye biashara yako na pamejaa makorokoro matakataka.
Hey. Yes.
Wakikuangalia wewe mwenyewe mantilie seva, unapengea makamasi kwenye kile kinini kidogo.
Hey.
Nani aje ale?
Yes.
Nani aje ale?
Hapo sasa.
Aya, mwana mama, ndoa haihitaji maombi kuendelea mbele.
Hey. Ndiyo, amina kubwa.
Wewe una kauli mbovu, alafu unapiga magoti, Yesu nisaidie ndoa yangu.
Hey.
Yesu nisaidie ndoa yangu.
Yes.
Alafu ukirudi ni jeuri.
Hey.
Mume akikuita mbiki, unasemaje?
Hey.
Nitakupiga mpaka ujisahau. Unasema umeanza kunizoea eh?
Hey. Yes.
Mazoea nini?
Ya nini hayo?
Kuna mabinti hapa, mume akimwambia rudi saa 12, unasikia ehe, kaanza kunifuga, ameona mi kuku.
Hey. Ndiyo. Hey.
Mimi sijazoea, sijazoea, sijazoea. Unaleta mazoea kwangu Unaleta mazoea kwenye mwili wangu.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kakae na babako.
Nenda huko.
My people are destroyed because lack of knowledge.
Imepigwa kabisa.
Shika namna hii, sema na Yesu.
Bwana Yesu.
Sema na Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe akili.
Nipe akili Ya kutoka Kwenye shida.
ya kutoka kwenye shida. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maarifa.
Maarifa.
Formula kufanikiwa ni moja tu.
Ndiyo.
Ombeni nanyi mtapewa.
Yes. Kabisa.
Imeishia hapo.
Hapo.
Yaliyobakia yote yanatumia akili.
Yote Kabisa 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 kabisa.
Kuna Mtanzania ananisikia sema mimi?
Amina kubwa.
Biblia inasema ombeni nanyi mtanini?
Ndiyo. Ndiyo.
Imeishia hapo.
Hapo hapo.
Kutafuta, unatafuta kutumia nini?
Hey! Akili. Yes.
Kubisha, unabisha kupitia nini?
Ndiyo. Akili.
Unahitaji akili kwambie haya maisha unayoishi sio saizi yako.
Ndiyo. Kabisa.
Saizi yako ni level fulani.
Kabisa.
Ndio uyakatae haya maisha chini.
Yes.
Uendelee mbele.
Kabisa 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 kabisa.
Kuna Mtanzania ananisikia sema amina?
Amina kubwa.
Na ukiona natembea hapa kuna kamera inanasa mtu sasa hivi.
Kabisa.
Kuna mtu anatafuta hapa sasa hivi.
Ndiyo.
Nimeshuka nikuongelee ili unisikie vizuri.
Kabisa.
Nisikilize. Umaskini wa kwanza unaanzia hapa kichwani.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Bahati mbaya, ukifungwa akili unaanza kusema mimi naridhika na hiki kidogo ninachopata.
Hey. Ndiyo. Hey.
Mwangalie nako mwambie ndo kauli zako ama nini? Mimi naridhika na hiki ninachopata.
Hey.
Kinanitosha.
Hey, hey.
Hiki kinachopata saizi yangu. Maandiko yanasema shukruni kwa kila jambo.
Ehe.
Umewekeza mtaji milioni 1 afu unauza 30,000.
Hapo sasa.
Unashukuru kwa kila jambo.
Yes.
Umerogwa wewe.
Umerogwa.
Mume analala nje na wewe mke upo ndani.
Ndiyo. Eh.
Alafu anasema shukruni kwa kila jambo.
Yes.
Mbona hapa mama kimya?
Umepenya.
Shukruni kwa kila jambo.
Ongeza makofi tena mbele za Bwana. Yes.
Watoto wanafeli shuleni.
Ndiyo.
Shukruni kwa kila jambo.
Eh.
Aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi.
Ehe. Eh.
Aliyekupa ndio kaninyima mimi.
Mimi. Eh.
Kwa nini kaninyima? Kwa sababu amekupa wewe.
Yes.
Manake upo kwenye fungu la kukosa.
Kabisa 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 kabisa.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, hayo maisha yako ni sahihi?
Jirani, Hayo maisha yako ni sahihi?
Wewe mwangalie tu, maisha yako ni sahihi?
Umaskini wa kwanza uko hapa.
Kabisa.
Nani ananisikia?
Amen.
Siku moja Petro alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha kila kitu, tumekuja kwako, tutapata nini?
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Yes. Oh yes. Kabisa. Ndiyo.
Isije ikawa mwisho wa siku ukaondoka ukaenda zako mbinguni, ukatuacha sisi maskini.
Eh. Ndiyo. Oh yes.
Yesu akamwangalia Petro akamwambia, Simoni Bar-yona, aliyeacha nyumba, mashamba, kazi zake, akija kwangu atapata kila kitu mara 100.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Unaelewa pointi?
Amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unapoingia kanisani, kanisa ni garage, ni mahali gari bovu liingie, litengenezwe, likitoka linawaka vizuri.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Na wewe umekuwa ni mbovu kwenye umaskini, umekuwa ni mbovu kwenye magonjwa.
Ndiyo.
Leo na kupiga msasa na kupaka rangi, unapotoka ule mlango nenda kaonekane mpya kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Pale walipokuchukia, Mungu akufanye ukubalike.
Ndiyo. Napokea. Yes.
Huwezi kunielewa kwa sababu umekaa kwenye kifungo cha umaskini.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Haujawahi shuhudiaga kwenu harusi.
Eh.
Harusi mnashuhudiaga kwa majirani.
Eh, eh.
Binti anayejiheshimu, binti anayetambua thamani yake,
Ndiyo. Yes.
hawezi kwenda kumfulia nguo mwanaume ambaye hajajitambulisha kwao,
Kabisa kabisa kabisa.
eti kisa ameahidiwa ataolewa.
Eh.
Binti anayejiheshimu, binti anayejua thamani yake, hawezi enda kumpikia mwanaume ambaye hajajitambulisha kwao.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ehe. Yes.
Dada wa watu ulivyorogwa, unatoka kwenu asubuhi na lipochi lako,
Ehe. Ndiyo. Eh.
unakuta mwamba amerundika majinzi hivi tokea asubuhi mpaka jioni,
Ndiyo. Eh.
alafu ukimaliza naenda kumoa Hadija ambaye hata jinzi hajawahi kufua.
Yes. Wadada oi! Imepenya mbona hata makofi hamna hapo? Eh.
Wameumia, waamke wapigane.